Bwana Yesu, naomba baraka yako katika muda huu wa kwenda kujifunza juu ya jinsi ya kuwa kiongozi, how to be a leader, sehemu ya pili. Naomba baraka ya Roho wako Mtakatifu iweze kuwa pamoja nasi ili tuweze kupata baraka uliyoikusudia, na wote watakaosikiliza mafundisho haya ukaachilie baraka yako kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, ili ukapate kujipatia watu wengi ambao ni viongozi, ambao ni wenye uwezo wa kuleta mabadiliko na mafanikio katika utendaji wa kazi yako. Katika jina lako Bwana Yesu naomba na kuamini, amen. Haleluya. Yeah. Kwa wale ambao mkuwepo, naweza kusema tu kwa kifupi ni kwamba kila mahali palipo na mkusanyiko wa watu, watu wanahitaji kiongozi. Na watu wanaangalia nani atatuongoza kutoka hapa. Kama haya makelele mmeyasikia, haya yalikuwa yanaendelea huko Kariakoo, yote yale yanahitaji kiongozi. Na wamechagua viongozi wao. Haleluya. Hata mahali kwenye vurugu lazima kiongozi awepo. Kwa hiyo kujifunza jinsi ya kuwa kiongozi, kujifunza mambo ya uongozi ni jambo la muhimu sana, hasa kwa wale ambao wanajiona wana great future ahead. Wana mustakabali mkubwa mbele yao wa kufika mbali. Safari yao ni ndefu na ina tumaini la utukufu. Haleluya. Kuna tumaini la utukufu mbele yako. Kuna tumaini la mambo makubwa mbele yako. Kwa hiyo lazima ujifunze, lazima tujifunze mambo makubwa, kwa sababu Bwana amekuamini kwa ajili ya mambo makubwa ambayo yako mbele. Kwa hiyo sehemu ya pili ya somo letu la leo tunaenda kuangalia sehemu ya pili, tuna sehemu ya pili, ya tatu, okay, na ya nne. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni yule anayewaongoza watu wanapokuwa wanahitaji kiongozi. Haleluya. Kiongozi ni yule anayechomoka kama Bwana, hebu tuongoze. Sasa hatuwezi kukaa hivi tu, lazima tuwepo na kiongozi hapa. Sasa kwa nini wewe kila mara wakikaa wanakutaja taja tu wewe? Haleluya. Wangapi wamewahi kuwa monitor darasani? Yeah, almost everybody. Hey. Wewe hujawahi? Na wewe? Sasa, so you are all potential leaders. Kama umewahi kuwa monitor, Kama umewahi kuwa monitor, maana yake ni kwamba kuna watu, darasa zinakuwa na watu wangapi? Si 20, 30, 40. Kwa nini wakuamini wewe? All those 20 people, sometimes 40, because you are a potential. Hallelujah. Kwa hiyo kama ambavyo wale watu walikuamini, basi leo ujiaminishe. Na kama uliweza kuwa kiongozi katika hiyo level, ujue ya kwamba Mungu alikupa hiyo nafasi. Hallelujah. Kila opportunity there is a grace of God. Lazima kutambua kwamba nafasi niliyowahi kuwa nayo ya kuongoza hapa na pale, ya favor hapa na pale, it is the grace of God. Ni neema ya Bwana. Na kwa sababu ya hiyo neema ya Bwana lazima kuappreciate, lazima kumshukuru Bwana kwamba Bwana nakushukuru kwa neema ambayo imetembea na mimi hapa na pale na pale. You can recall the area that you have been through. Kwamba hapa na pale nilikuwa katika nafasi fulani. Hiyo ni neema ya Bwana. Unapokuwa na nafasi ya kutambua neema ambayo imekuwepo, basi unatengeneza msingi wa Bwana kukuamini katika viwango vingine. Hallelujah. So you must appreciate the different levels ambavyo Mungu amewahi kukupa katika maisha yako. Haijalishi ni nafasi ndogo au kubwa kiasi gani. That very little position, appreciate. Hallelujah. Na tunaposema kiongozi ni nani? Ni mtu anaye wahamasisha wengine. Hiki ni kipengele muhimu. Are you somebody who influences others to do something? To move from one step to another? Huh?
Je, ni mtu ambaye unahamasisha watu kufanya kitu? Kama wewe unaweza kuhamasisha watu kufanya kitu, basi wewe ujue kwamba wewe ni potential leader. Wewe ni kiongozi. Kwa sababu kiongozi sifa yake ni kuhamasisha watu kufanya kitu fulani. Haleluya. Kingine, kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu ambaye anahamasisha wengine kufikia malengo. Mungu anakuwa na malengo yake. Anatafuta watu ambao atawatumia wafikie malengo yake. Haleluya. Ana malengo yake katika kila generation, katika kila kizazi, katika kila sehemu ana malengo yake, nini kiweze kufanyika. Kwa hiyo anaangalia nani atakayewaongoza watu wangu ili wafanye kazi kufikia malengo niliyo nayo. Ni nani anaweza akapokea na kumiliki malengo ya Mungu halafu ahamasishe wengine, twende tukafanye kazi ya kutimiliza malengo ya Bwana. Ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutimiliza malengo ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ndio huwa anainua viongozi, anachagua viongozi ambao wanaweza kaelewa malengo yake ili kuwaongoza wengine waweze kutimiliza malengo yake. Kiongozi ni mtu ambaye ana katika maongezi, yani analeta ka flavor fulani ambapo watu wanakuwa interested. When he or she talk, people get excited. Yani akiongea, yani watu havunjiki vunjiki moyo. Wewe kile ukiongea watu wanavunjika moyo. You are not fit to be a leader. Jiombee usi unavunja watu moyo. Jiombee unainua watu moyo. Ukiona kila unapoongea watu wanavunjika moyo, jua something is wrong. Kwa sababu Mungu ametuumba kila mtu awe potential leader somewhere. Yeah. Okay, kwa hiyo hicho ni kilikuwa kipengele muhimu ambacho niliona tuanze nacho. Sasa tuna kipengele kingine ambacho tutakuwa nacho, ambacho kiko mbele yetu ni wajibu, makusudi ya kiongozi. What is leadership purpose? Au wajibu wa kiongozi nini? Tulijifunza last time kwa habari ya Musa. Musa aliambiwa na Bwana, enende ukaongoze watu wangu watoke kwenye nchi ya utumwa waende kwenye nchi ya maziwa na asali. That was a great mission. Utoke kwenye nchi ya utumwa uende kwenye nchi ya maziwa na asali. Hivi mmewahi kujiuliza hayo maziwa na asali waliyaona? Hello? Why was that term? In the land of milk and honey. Huh? What is your observation? Nchi ya maziwa na asali. Aha. Maziwa? Mtoke kwenye nchi ya utumwa muende kwenye nchi ya maziwa na asali. Sasa Musa ndiye ilikuwa mission yake. Kwa hiyo kama kiongozi, suppose kama ni wewe Mungu amekuita, unachopaswa kufanya nini? Kuwafanya unaowaongoza wajue wanaenda wapi. Haleluya. Wajue wanaenda wapi. First responsibility ya kiongozi, lazima ujue unawapeleka wapi. Mungu alimwambia specifically Musa kwamba wapeleke kwenye nchi ya maziwa na asali, ulisi wa baba yenu Ibrahimu. Kule niliongea na baba yenu Ibrahimu. Huh? God God began the mission of building the nation of Israel many years back, over 500 years kabla ya hajamuita Musa. Alitembea, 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 aliongea na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, mwanangu, uzao wako utakuja kuwa utumwani kwa miaka 400. Uzao wako utakuwa utumwani kwa miaka 400. Lakini nitaliadhibu lile taifa, halafu nitawachia watu wangu warudi, na watarudi tena hapa. Na alisema kabisa watakuwa utumwani miaka 400. And it happened like that. Of course ilizidi kama miaka 30. Ha? Kwa hiyo Musa akazaliwa katika fulfillment ya prophecy ya kwamba miaka 400 imetimia. Miaka 400 imetimia. Na taifa lililowatesa watu wangu sasa wakati wake wa kuwatesa umefika mwisho, lazima liwaachie. Lazima awepo kiongozi atakayeongoza watu wangu. And there he is Moses. Moses akaanza na misuli yake akafeli. Akapelekwa training 40 years. After 40 years amemature. Unaweza ukaona tofauti ya Musa wa miaka 40 na tofauti ya Musa wa miaka 80. Musa wa miaka 40 alikuwa anajiamini mwenyewe. He trusted in himself. Musa wa miaka 80, he never trusted himself. Bwana, mimi siwezi. Kwanza kuongea kwenyewe shida. Eh? Alitoa excuse mpaka Mungu akakasirika. Basi nitakupa kaka yako Haruni. Wewe utakuwa Mungu, yeye atakuwa speaker. Eh? Atasema on your behalf. Lakini lazima tu wewe uwe kiongozi. Moja ya sifa ya kiongozi, lazima uwe humble. Lazima ujione kwamba mimi siwezi, ila wewe Bwana. Kumtumaini Bwana akuwezeshe. Bwana asifiwe sana. Ile element ya surrendering, God, I cannot do it, ila wewe unaweza. Ni alama ni element moja muhimu sana ya kiongozi, kwamba kiongozi lazima awe mnyenyekevu. Kwa hiyo majukumu ya kiongozi ni hiyo kwamba lazima uonyeshe where you go, watu wanaenda wapi, unaongoza kwenda wapi. Cha pili, lazima kiongozi uweke imani katika matendo. A leader must exercise faith. Hallelujah. Lazima aone Mungu anataka nini kifanyike na amwamini Mungu kwa imani, na watu hawaaminishe kwamba Mungu wetu atatutoa hapa. Mungu wetu atatenda kitu. Bwana Yesu asifiwe. Japo mnaona kwamba hapa tumenasa, lazima uwe na action ya imani. Lazima ujae Mungu na kuamini Mungu atatenda kitu. Alipofika mbele kuna bahari ya Sham na nyuma kuna jeshi la Egypt linakuja. Akaamini neno la Bwana, waambie wana wa Israeli wasiogope, waendelee mbele. Naye akasimama akasema kwa imani, hawa wa Misri unawaona, you will never see them again. Hallelujah. Hamtawaona tena. Akasema kwa ujasiri, akasema kwa imani, na watu wakawa inspired na neno la kiongozi. Hallelujah. Watu wanasubiri neno la kiongozi. Atasema kwa unyonge au atasema kwa ujasiri. Imani ndiyo inamfanya watu wapate kuamini pamoja na kiongozi wao kwamba we'll cross over. Hallelujah. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na imani. Kiongozi, a leader must not just lead efficiently, he must lead effectively.
Aha, wale tuliopata Kiswahili A. Kiongozi lazima usiongoze tu kwa ufanisi, lazima kwa ufanisi na ufasaha. Okay, haya, hiyo ufasaha. Okay, wataalamu wa Kiswahili hapo mnaelewa. Tunaposema efficiently ni ile yani ya kwamba yani katika mtiririko ulio na ubora, smooth operation ya utendaji wa mambo. Effectiveness yani katika matokeo, mnalenga kwenye matokeo yanayosimama, yanayoonekana. Kiongozi lazima ahamasishe watu kwa wema. He must influence his members for good and not only in godliness but also in good work. Sio tu kwa uchaji wa Mungu, lakini pia na kazi yenye ubora. Sio tu katika hofu ya Mungu bali pia katika kazi yenye ubora. Yaani ile material, ile kazi inayoonekana na yenyewe ionekane katika nini? Ubora. Ha? What can I say about that? Kwa mfano, nimekuja hapa tunaanza kanisa. Ha? Mtu akija akiangalia vitu vilivyopo anaona kwamba kuna ubora fulani. Lakini angekuta maviti ya chuma chuma na ya matambara tambara, sema hawa watu Mungu anampenda, tunaona uwepo wa Roho kweli, lakini ubora wa kazi zao, ubora wa vitu vyao unavunja moyo. Kwa hiyo pia ubora wa kazi na wenyewe ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kuna rafiki yangu mchungaji alikuwa ananieleza, mshirika wake mmoja alipandishwa cheo na serikali akapelekwa mkoa fulani huko. Sasa alipofika ule mkoa akakuta ile alikuwa sio wa TAG, akakuta lile kanisa lao kule kwenye ule mkoa. Kile kikanisa kiko mahali fulani uchochoroni, kina cha mabati, hata ile parking ya shida. Sasa yeye ni mtu mkubwa na bonge la V8. Akampigia mchungaji, mchungaji, kwa kweli kanisa letu nalipenda, lakini kwa hali ya ile kanisa lililoko huku kwa kweli nakosa nguvu ya kwenda pale. Na mkoani tena sasa, yani mkuu wa mkoa anakuona kama ndio watu wake wa karibu. Yani sawa, mchungaji yupo, lakini mchungaji hana kazi yenye ubora pamoja na washirika wake. Kama ni mchungaji pengine pamoja na washirika. Kwa hiyo ikabidi akamwambia basi tafuta ambako utaona una amani. Kwa hiyo he gave them a word of blessing. Kwa hiyo kinachoongelewa hapa kwamba lazima tusijali tu hali ya kiroho, lakini pia kazi ziwe bora. Kazi ziwe bora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wale ambao tuliangalia ile clip ya kanisa la Dr. Paul. Ukiona wale watu, what do you get? What picture do you get? Huh? Kwanza tu walivyovaa, kwanza walivyo na njaa ya Mungu, hawaangalii masuti yao, kila mtu amejiachia kwa Bwana. Huh? Kwa hiyo inaonyesha seriousness, lakini pia inaonyesha na ubora kwamba Mungu wanaenda na Mungu wao katika ubora. Ha? Kanisa lenyewe liko katika ubora.
Ukilishusha hapa mjini kuna watu hata makanisa mengi yatakosa watu, eh? We are going there. We are going there. By God's grace. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na hizo values. Ha? Popote pale ulipo, fanya vitu katika ubora. Unajipanga mwenyewe. Yani you are measuring yourself the way you do your things. Nishasema kwamba ni kutoa mwelekeo pia. Kiongozi pia unachuchumilia kukamata fursa. Lazima uongoze watu kuchuchumilia kukamata fursa zinazojitokeza. Hallelujah. Think of opportunities that are around you and grab them. Guide your people to grab opportunities ambazo ziko mbele au around them. Wahamasishe kwamba hizi fursa zinawahusu. Ha? Hizi opportunities zinawahusu. Wasianze kwanza hizi nadhani za wale, na wale ndio wewe. Au wale ndio wewe. Hizi zinakuhusu. They are not for those, they are for you. Hallelujah. So, a leader must inspire the people that is leading to grab the opportunities. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kwenye kipengele cha taratibu za kuwa kiongozi, leadership process. Kuna hii simulizi ambayo iko katika kitabu cha Kutoka 18. I think we can read some verses kuanzia mstari wa 13. Naomba twende msomaji wetu hapo. Tuanzie mstari wa 13, nitakwambia tutaishia wapi nitakapoona ile story inaleta ile message. Tutaanzia mstari wa 13 kutoka 18. Karibu.
Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkewe Musa alipoyaona yote, mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno, hunijilia nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao.
Endelea.
Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao, wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini na wakuu wa kumi. Nao wawaamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, Nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najua hata haya mambo ya balozi wa nyumba kumi yametoka hapa. Yaani Biblia inaongoza vitu vingi. Ukienda kwenye sheria utakuta vitu vingi sana wamechukua kwenye Biblia. Ha? Sasa unaona hapa tunapata mkwe wa Musa, baba mkwe akaona, lakini unaweza ukasikiliza yale maelezo ya Musa kwamba wananijia mimi kwa sababu mimi ndio nina majibu peke yangu. Ha? Sometimes unajisikia yani kila watu wananifuata mimi tu nipate ujibu. Nenda zaidi ya hapo. Je, kuna uwezekano wa kugawanya hii kazi wakafanya na wengine ili tukawafikia watu wengi zaidi? Kwa hiyo Jethro akawa ni mtu mwenye hekima ambaye akawa mtu wa msaada sana kwa Musa. Alikuwa anakaa toka asubuhi mpaka jioni. Ambia, you are going to wear out. Utakwisha wewe na hao watu watachoka. Kazi unayofanya ni njema. Akampa credit. Kazi unayofanya ni, lakini the method, the way you are doing it is going to wear you out. Sasa nakupa ushauri na Bwana akusaidie. Fanya mafundisho, angalia watu wenye uwezo, potential people, ili waweze kukusaidia, wawekee mikono. Haleluya. Kwa principles zote za leadership kwenye kanisa, kuchagua viongozi, tunazipata kutoka hapo. Haleluya. A wise man Jethro heard from the Lord, na akauona mzigo aliyokuwa anafanya, kazi aliyokuwa anafanya Musa. Kila mahali ukienda ujue kuna kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiona kama unasafiri safiri, unaenda sijui wapi na wapi. Hapo ulipo, whether unasoma hapo, unasoma sijui unafanya biashara wapi, whether unafanya kazi wapi, there is a divine purpose. Why are you there now? Kwa nini uko pale sasa? Lazima uhakikishe unaweka alama ya kuwepo kwako pale sasa. Haleluya. Lazima uweke alama. Ha? Kwenye mafundisho yangu mengine nasema kwamba hakikisha unaondoka umepanda nini? Mti. Hello. Hello. Fabian, are we together? You are planting a tree. Huo mti ni kazi njema ambayo unaisimamisha pale, ambayo unaifanya kwa moyo. Niko hapa, lazima nifanye nikijua kwamba sitapewa fursa nyingine ya kuwepo hapa. When time comes to an end, I will not be here. Watu watakaokuja hapa baadaye watakuta alama gani ambayo watu watasema there was so and so here. Nini utakuwa umeacha? That is a tree. Huo ndio mti. Haleluya. Huo ndio mti. Lazima uhakikishe huo mti unastawi, uwe imara. Karakta, matendo yako pale, hakikisha unatumika kwa uadilifu na kwa uaminifu. Ukitoka unakuwa na, oh, I wish, I wish so and so was here. I wish, I wish, I wish, I wish, I wish. Let the wish be so many. Hallelujah. Kwa sababu umemaliza muda wako wa kuwekwa mahali pale. Hallelujah. You are there for a while. You are there for a moment. Hallelujah. Lakini uko pale kupanda mti ambao ukiondoka pale ule mti umesimama. Hallelujah. So, kwa hiyo tunamwona hapa Musa akajifunza kutoka kwa Jethro, Akatengeneza uongozi na kazi yake ikawa nyepesi. Haleluya. Kwa hiyo kwenye taratibu za kukua katika uongozi lazima ujifunze kuamini wengine katika kusaidia kazi. Haleluya. Lazima ujifunze katika kuwafanya wengine wawe watenda kazi. Ha? Unapokuwa Bwana amekujalia kitu fulani cha kufanya, ha? You are doing something na watu wanasifia, oh, you are marvelous. Lay somebody ambaye atafanya kazi sambamba na wewe, ili ya kwamba ukiwa haupo kazi ya Bwana isilale. You are not a superman. Sasa hey, nisipokuwepo kwani pale pale kuna kitu kinaenda? Hamna kitu pale. Ngoja utaona jinsi wanavyojikanyaga kanyaga. Aya, fulani yuko wapi? Sio sifa nzuri ile. Haleluya. Inua mtu fulani, inua mtu ambaye anafanya kazi katika ubora kama wewe. You'll be a great man. Haleluya. Utakuwa mtu wa maana, utakuwa ni mtu ambaye unahakikisha ya kwamba kazi ya Bwana inasonga mbele. Mamlaka katika uongozi. Naomba mamlaka katika naomba tuende tufungue katika Wakorintho wa pili 13 mstari wa 10. Wakorintho wa pili 13 mstari wa 10. Karibu.
Kwa sababu hiyo naandika haya nisipokuwapo, ili nikiwapo nisiutumie ukali kwa kadri ya uwezo ule niliopewa na Bwana, kwa kujenga wala si kwa kubomoa.
Kwa kujenga wala si kwa kubomoa. Kwa sababu hiyo nawaandikia haya nisipokuwepo, ili nikiwapo nisiutumie ukali kwa kadiri ya uwezo ule niliopewa na Bwana. Watu walikuwa wakiandikiwa na Paulo walikuwa wanasema kwamba nyaraka zake ni kali kuliko physical anapokuwepo. Ukisoma nyaraka zake unaiona sura kali sana, tofauti na anapokuwepo. Kwa hiyo kwa maneno mengine Paulo alikuwa mkali, lakini pia Paulo alikuwa mpole. So neno la msingi tunaliona katika ile sentensi ya mwisho, nasema kwa kujenga wala si kwa kubomoa. Uongozi ni kwa ajili, mamlaka ya uongozi sio kwa ajili ya kubomoa. Unapokuwa na mamlaka katika level ya uongozi katika namna fulani, mindset yako lazima iwe kwamba mimi ni kiongozi ili nijenge, sio ili nibomoe. Kama utaingia mahali alafu mambo mengi yataharibika, you are a poor leader. Kwa sababu sifa wa kiongozi aliye na neema ya Bwana lazima lengo kuu iwe ni kujenga na sio kubomoa. Lazima vitu visimame, vikae vizuri, vitu vilivyokuwa vimekwama visonge mbele. Haleluya. Kwa hiyo hiyo lazima ikae ndani, yani ya mentality ya wewe kama kiongozi kwamba I'm a leader and I'm there to build things up, not to break things down. Haleluya. Kwa hiyo nafasi ya kuongoza unapopewa ni kuwajenga watu, ni kuijenga kazi, ni kuliinua jina la Bwana, kazi fulani, mambo fulani yasimame na yasonge mbele. Yesu alikuwa mchungaji mkuu. Ya? Alikuwa na bado ni mchungaji mkuu. Jesus Christ the Shepherd. Ni kwa mchungaji ambaye anawapenda kondoo zake. Aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Dikteta hawezi akafanya hayo ya kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Dikteta yeye anaua kondoo, anaharibu kondoo. Lakini mamlaka ya Kristo kwa uongozi wake kama mchungaji mwema, kama kiongozi, Yeye mfano kwetu ni kuwa kiongozi unayejitoa kwa ajili ya watu. You are a sacrifice. Muda wako unavyotoa ni dhabihu kwa ajili ya wengine waweze kuiona kazi njema. So na kama kiongozi lazima wapende wale unaowaongoza. Na unapowapenda automatically mamlaka ya uongozi yanakuwa imara zaidi. Ha? Hakuna mtu anayependwa halafu yeye asipende. Jesus loved his sheep and the sheep loved him. You love the people you are leading, they will also love you. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo katika nafasi yako ya uongozi, onyesha kuwapenda wale unaowaongoza. Onyesha kuwathamini, kwa sababu katika kuwathamini ndio kazi yako ya kiuongozi itakuwa rahisi zaidi. A leader must be take care for the people he is leading, for the sheep that he is leading. Wakati mwingine watu wanasema, wanafikiri kwamba uchungaji sio kuhubiri hapa madhabahuni. This is maybe 5-10%. Huh? Yeah. The pastoral ministry is what happened nje ya madhabahu. When you meet your pastor outside there, are you scared of him? Eh? Hey. Nabadilisha njia. Hapana. Ikiwa namna hiyo, mchungaji bado kiongozi bado hujafanya kilicho sawa sawa. Kondoo lazima wawe na furaha kuwa karibu na wewe. Unaoongoza lazima wajisikie vizuri kuwa karibu na wewe. Eh? Haleluya. Lazima wajisikie vizuri kula nyama choma pamoja na wewe. Oh yes. Yeah. So we must have a lot of nyama choma. Eh? Sure. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Okay, hebu tuangalie mfano wa Daudi katika uongozi wa Daudi. The good example of the leadership of David. Hebu okay, tutasoma hii mstari kwa haraka haraka. Samueli wa pili 5:11. Samueli wa pili 5:11.
Kisha Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mierezi na maseremala na waashi, nao akamjengea Daudi nyumba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona nini picha ya Daudi hapa? Daudi alikuwa wise and a friendly leader kiasi cha kwamba alikuwa na marafiki. Mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mielezi na maseremala na waashi, nao wakamsaidia Daudi kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi lazima uwe na marafiki wa kutosha. You must be wise and friendly. Tunajifunza kutoka kwa Daudi. Kitu kingine tunachojifunza kwa Daudi, Samueli wa pili 6:12.
Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Daudi alimtambua Bwana, acknowledged the Lord. Alitambua kwamba Obed-Edom Alibarikiwa kwa sababu Bwana alikuwa pamoja, sanduku la agano lilikuwa pale kwake. Kwa hiyo akajua ili nipate baraka ni kwenda kulichukua sanduku la Bwana ambayo ilikuwa ni haki yake kama mfalme. Bwana asifiwe. Alitambua alipo Bwana kuna baraka. Obed-Edom, sanduku la Bwana lilikuwa linatolewa kwa Wafilisti. Sasa wakati wanalichukua wanalileta, wakakwama. Walipokwama wakalitelekeza, wakaliacha kwa Obed-Edom. Neno la Mungu linasema kwamba Obed-Edom mambo yake yote akafanikiwa. Kama ni mbuzi walikuwa wanazidi kuzaa, kama ni mashamba yake yanastawi. Yani ilikuwa literally waziwazi kuliko watu wote wanaomzunguka. Kila mtu akajua kwamba lile jamaa limefanyaje? Limebarikiwa. Na baraka ule ulionekana, yani tangu lile sanduku limewekwa pale kwake. Hey, mambo yamebadilika. Kila kitu. Hakuna mbuzi kuharibika, hakuna mimba kuharibika, hakuna sijui nini, mazao yanakaukia shamba, yanakauka ovyo ovyo, yanakosa sijui mvua, kila kitu kilistawi kwa muda mfupi. And that is true. When the Lord is with you, you have everything. Ndio maana nawatia moyo, ongeza bidii, tutembee na Bwana, tuyaone makubwa. Tutakapoenenda na Bwana, we are going to go through many challenges ambazo tunazo kwa sababu ya kuwa nusunusu. We will go into the deep of walking with the Lord, kwa kutembea na Bwana, na tutaona Bwana atatenda makuu pamoja na sisi. Haleluya! Kwa sababu Bwana hajawahi kuwaacha waliozama katika kutembea pamoja naye. He always responded and moved with them in the greatest power. Kwa hiyo tuongeze viwango vya seriousness, ya commitment, ili tuyaone makuu ya Bwana katika maisha yetu na katika kazi yake. Bwana anapokuwa na walio wake is another level. Don't minimize the Lord moving with you. Bwana akienda pamoja na wewe is another level. Is everything. Hicho ndicho tunachopambana nacho kukikuza, kwamba tuongeze. Kwa hiyo kidogo kidogo, build up yourself, build up yourself, grow, grow in coming closer and closer with the Lord. Kuna maumivu maumivu kidogo, lakini baadaye there is a breakthrough, there is a glory. Hallelujah. Hapa na pale there could be like a siege, but beyond the siege you are, you know what is it? Beyond the siege there is a glory. Beyond the siege there is a glory. Wale tuliokuwepo Jumapili, you know what happened. The four lepers. Kwa hiyo uko utukufu. Haya, kipengele cha mwisho ni nini sio uongozi? Ni nini sio uongozi? Sio uongozi, political power play. Kutafuta nguvu za kisiasa, kutafuta kuwa na nafasi kubwa. Yaani unahangaika ili uwe na cheo fulani cha juu, jina kubwa. Kwenye system ya Bwana hana huo viongozi, hana hizo nafasi. Nenda kwenye siasa, wewe unastahili uende kwenye siasa, kule ndio wanagombania vyeo. Lakini kwenye familia ya Mungu, kwenye kazi ya Mungu, that is not the leadership. Bwana asifiwe.
We are not competing who is the greatest. Kiongozi mkubwa kwa ajili ya Mungu haji kwa sababu anafanya mkakati wa manuva kupata nafasi ya kutawala, kushika nafasi ya utawala, kuongoza wengine. Hapa ndio maana kama unaweza ukanielewa, unaweza ukaelewa kwa nini Daudi hakupigania nafasi ya kuwa mfalme. He never fought for it. Hakupigania kuwa mfalme. Alimwacha Mungu amfanye mfalme. Bwana asifiwe. Hakupigania kuwa mfalme. Ndio maana hakusubutu hata siku moja kufanya jitihada za kumwondoa Sauli, pamoja na kujua kwamba alipakwa mafuta. Surely he was anointed. Alipakwa mafuta mbele za ndugu zake, before his brothers and his father and mommy, they were there. Na alijua nimepakwa mafuta for what purpose. He dared not. Hakusubutu kumdisgrace Sauli mfalme hata siku moja. Asema yule aliyenipaka mafuta ni juu yake kuniweka nafasi ya ufalme. As for me, I will never dare touch the anointed one. Huo ndio uongozi wa kimungu. Tunamwacha Mungu atuwekee, atusimamishe kwenye nafasi. Hatupiganii kuwa, hatufanyi campaign. Ha? Daudi hakufanya kampeni hata siku moja. Na ndio maana yule kijana aliyeleta taarifa ya kuuawa kwa Sauli akamuuliza, umejuaje mfalme Sauli amekufa? Umejuaje? Unaniambia mfalme yule adui yako mfalme Sauli amekufa. Umejuaje? Akasema, nilimkuta wakati vita vinaendelea, nikamkuta amechomwa mkuki, yuko karibu na kufa. Akaniambia, kijana, chukua mkuki njoo nimalizie. Kwa hiyo ukammalizia, ndio, ukammalizia mpako mafuta wa Bwana. Yaani ukammalizia mpako mafuta wa Bwana ukammalizia. Akasema ndio. Akamwambia vijana wake, hebu muondoe huyo. He does not deserve to live. How can he dare touch the anointed one? Amesubutuje huyo? Ndio mambo ni sifa ambazo tunajifunza kutoka kwa Daudi. Bwana asifiwe. Okay, Daudi pia alikuwa kati ya sifa zake, alikuwa involved katika spiritual worship, kama zaburi zote alizoandika zote zinaonyesha kwamba he was a worshipper. Kama kiongozi lazima ujae kuabudu. Wale mliokuwepo kwenye kikao mlisikia kile kikao, watu walivyo challenge viongozi. You come to take over the service and you are not full of the Spirit. You guys, you didn't spare my leader, my elders. Eh? Mchungaji, hao wazee wako wa kanisa wanakuja hapa alafu wakavu. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa worshiper. Bwana asifiwe. So kiongozi lazima uwe worshiper. You must be a worshiper. Lazima ujae roho, lazima uexcel in worshiping the Lord. Otherwise nafasi yako itakuwa tete katika kuongoza, kwa sababu unaongoza mambo ya kiroho and you are not a worshiper. Lazima ukue katika kuabudu, lazima ukue katika kumwabudu Bwana. David was a worshiper. Ni kati ya vitu ambavyo vilimsaidia. Hata Sauli alipokuwa anasumbuliwa na mapepo akiwa ka teenager, Watu wakasema, jamani, atafutwe mtu, atafutwe kijana, atafutwe mtu atakayepiga kinubi ili haya mapepo yasimsumbue. Walipoangalia wakaona there is no one except mwana wa Yese Daudi. Daudi akapelekwa, kila akipiga kinubi, the anointing, the presence of the Lord come down and the demon stopped him punishing the king. Ndio ikawa kazi yake. Haleluya. Kiongozi lazima ukue katika worship. You must be a worshipper. Waongoze watu wake katika kusifu na kuabudu. Hebu tusome ile andiko Samueli wa pili 6 mstari wa 15. Samueli wa pili 6:15.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Basi Daudi na nyumba yake yote akaiongoza katika shangwe na sauti za tarumbeta katika kumsifu Bwana. Hallelujah. When it comes to praising the Lord, put off your dignity, put off your status. Weka heshima zako zikae pembeni, position yako pembeni. Hapa ni mbele ya Bwana. Hapa anayeabudiwa ni Bwana. Kwa hiyo dig in, zama ndani, mwinue Bwana and excel more, excel deeper. Songa mbele zaidi ili Bwana pekee akapate kuinuliwa. Bwana afurahi na ibada hiyo ya kumwinua. Haleluya. Bwana akifurahi, yani anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Anashuka. Kwa hiyo position, nafasi, mafanikio yasikuondoe katika kumwabudu Bwana kama kitoto. Inapokuja habari ya kumwabudu Bwana, be like a young kid rejoicing before the Father. Ha? Weka pembeni mafanikio yako au status yako, nafasi yako, weka pembeni, luka kama ndama ukimfurahia Bwana. That's how David did. Mke wake mwana wa Sauli Mikael akamdharau. Mfalme mzima unalukaluka mbele ya mauzgero, unacheza cheza, mambo gani umefanya hayo? Daudi akamwangalia, nilikuwa nacheza mbele za Bwana aliyenifanya kuwa mfalme. Hapo ndipo mahali pekee Daudi alipoongea kwa ukali, Bwana aliyenifanya mfalme badala ya baba yako. Instead of your father. Sasa ile sauti ilikuwa na ukali na mamlaka kiasi cha kwamba Mikali alikufa akiwa tasa. She never had a child in her lifetime. Usimchokoze mtu akiwa amejaa uwepo. Akija kutamka, oh. So control yourself when you are full of the Spirit. Be careful what you speak. Hallelujah. Kwa hiyo ushasema mambo ambayo sio kiongozi ni kuwania nafasi za kisiasa, kuwania position. Tujifunze kwa Daudi ambaye yeye hakufukuzana na kutafuta madaraka. Na usiwe kiongozi ambaye ni dikteta. Kiongozi ambaye yuko na hali ya udikteta utadondoka, utashindwa kuwaongoza watu kwa sababu Mungu hayumo katika authoritarian attitude, katika hali ya amri kalikali ya hali ya udikteta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya haya ambayo tumejifunza kwa habari ya jinsi ya kuwa kiongozi.
Naomba ukapate kubariki watu wako kwa jinsi ambavyo kila mmoja wetu, kila anayesikiliza haya mafundisho, Bwana yeye anaweza akawa kiongozi mzuri. Kila aliyeokolewa, kila aliyekombolewa na kazi ya msalaba ana nafasi ya kuwa kiongozi mahali fulani na kuwa baraka ya kuliinua jina lako. Asante Bwana, ukambariki kila mmoja atakaye yaweka haya katika matendo ili kumpeleka viwango vingine katika utumishi wa kusimamia kazi yako katika jina lako Bwana Yesu. Mtu mmoja sema amen. Haleluya. Bwana Yesu.